Tena huyu ni Ndegwa tena na makala mengine ambayo tunaendelea nayo ya kuhusu utaratibu huu mpya wa pesa ambapo utakuwa ndio utaratibu utakao kwenye siku zijazo. Swali hili ni swali la tatu na ni swali la kuuliza, je, kutakuwa na mabenki kwenye huu mfumo au huu utaratibu mpya wa pesa utakaokuwa? Hapana, hakutakuwa na benki, kwani benki zilikuwa zinadhaniwa benki na pesa zimeshikanishwa hapana pamoja, lakini kwenye huu utaratibu mpya benki hazitakuwa zinafaa. Mijengo ama majengo ya benki yatakuwa yako hapo, yatakuwa ni sawa, lakini yatakuwa yanatumiwa kwenye kusambaza bidhaa. Kwa hivyo community wanaweza saidika na jengo hizi ama majengo haya kutakapogeuka kuwa na mfumo ama utaratibu huu mpya wa fedha. Kwa hivyo jiunge na sisi kwa Destiny, uache kusikiza sauti kichwani na urudi hapa, jiunganishe pamoja na uhai, kwani uhai uko hapa, umoja na usawa wa uhai uko hapa. Kwa hivyo tena mabenki hayatakuwa, jumba za benki zinaweza kuwa ndio za kufanya hesabu, ndipo bidhaa ziweze kusafirishwa mahali mbali kwa mbali, ndipo ziweze kunufaa wakaaji wa dunia ama wenyeji wa dunia, kwani tumejitenga na dunia yetu ambapo ndipo nyumbani. Kwa hivyo toka kichwani huko hakuna chochote, na uache kudanganyika na mabenki na kudanganyika, kwani kuna vitu ambavyo hatuhitaji kutumia. Kwa hivyo unakubalika kuwa mtumwa wa akili, mtumwa wa mawazo na mtumwa wa fikira. Unaweza simamisha hizi ndipo uweze kuwa mmoja na uhai hapa tunapopumua pamoja, hapa tunapoishi pamoja, dunia hii yetu moja na ulimwengu huu wetu mmoja. Kwa hivyo jiunge na sisi kwenye www.destiny.co.za na kwenye www.equalmoney.org. Kwa hivyo nitaendelea na maswali ambayo huulizwa mara kwa mara. Hakutakuwa na mabenki. Kwa hivyo tazama, dunia mpya haiko kichwani. Kwa hivyo yaliyo kichwani mazingaumbwe. Amka, ujiunge na sisi kwenye Destiny, ndipo tuweze kujenga ama chote kilichodhulumu tuweze kurudisha maisha ya mwanadamu na kila kitu kilicho hapa, kwani sote tu uhai. Asanteni.